Ukisoma Biblia katika Wafalme wa Pili sura ya 5 utakutana na habari za jemedari mmoja anaitwa Naamani. Huyu Naamani alikuwa ni jemedari mwenye nguvu sana na aliupatia ushindi ufalme wa Shamu kila vita. Lakini shida ya Naamani alikuwa na ukoma. Sasa katika habari hizi za Naamani nataka nikufundishe jambo moja, wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka ujitambue na ujue kwamba wewe ni mtu wa tofauti na wa thamani sana na mtu mkuu ukiwapo katika ulimwengu na dunia hii. Bana, katika habari hizi za Naamani mkoma, mfalme wa Shamu alimtuma Naamani mkoma aenende katika ufalme wa Israeli, na kule alimwandikia barua ambayo ilimkuta mfalme wa Israeli moja kwa moja. Mfalme wa Israeli alipoisoma hii barua aliumia sana na kuyararua mavazi yake akisema kwamba huyu mfalme wa Shamu anataka ugomvi na mimi, kwani mimi ni Mungu niue na kuuisha, hata nimponye Naamani ukoma wake? Na hii ilimshinda kabisa katika fahamu zake, akijua kabisa haya majawabu hayawezi kupatikana kwa mwanadamu. Lakini Elisha nabii ambaye amembeba Mungu wa kweli ndani yake alijua hili ni jambo dogo sana kwa Mungu wetu. Na hii sasa ndio ikwambia kwamba sisi tuliombeba Mungu wa kweli kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ni watu wa thamani na wenye nguvu na wenye uwezo tofauti na wanadamu wengine ambao hawajampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hapa aliko jawabu ambao Naamani alienenda na akaambiwa nenda kaoga Yordani utakuwa mzima. Naye alivyoenda kuoga alikuwa mzima kabisa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba ukiwa umembeba Mungu wa kweli ndani yako, yako majawabu ambayo yanaweza akawashinda wengine kwenye jamii uliopo, yanaweza akawashinda wengine kwenye ofisi, yanaweza akawashinda wengine kwenye kampuni hii na ile, lakini hayo majawabu yana uwezo wa kuwa ndani yako wewe kwa kuwa tu umembeba Mungu wa kweli kupitia Yesu Kristo. Mimi ni Baraka Fidelis Martin wa Hebron TV, na kusii uzidi kutufuatilia katika Hebron TV, utapata majawabu ya mengi ya maswali yako, kwa kuwa pale liko nguvu katika neno, liko ibada nyingi, yako mafunzo kwa vijana, kwa wamama, yako mafunzo kwa kila mmoja katika Hebron TV channel namba 416 kwenye kingamuzi cha Star Times Antenna. Tune channel hiyo na utapata mafunzo mengi kabisa kwa kinywa cha Dr. Manasse DM ambaye ni bishop wa ENCC Tanzania na ENCC Mji wa Bwana. Wema wa Mungu zidi kuwa juu yako. Shalom, shalom.